Ni mechi ambayo iliwavutia wengi mashabiki, wanasiasa na wagombea viti vya FKF. Mashabiki wa Gor Mahia walijitokeza kwa wingi wakiamini kombe litatua Nairobi.
Kwa sababu ya solidarity. Tuwe kitu kimoja, tukiwa nyumbani ni hivyo, lakini tukitoka nje tuko pamoja.
Maoni moja, kuchukua kikombe, hatuna ugomvi, hatuna vita, haja yetu ni kikombe.
Vile Mheshimiwa Ruto alisema ya kwamba kikombe inarudi Kenya, tunataka kudhibitisha ya kwamba lazima irudi Kenya.
Lakini mechi ilianza vibaya kwa Gor Mahia, huku Azam ikiwasakama kwenye lango lao. Iliyochukua Azam dakika 17 kupasua ngome ya Gor Mahia. John Bocco alifunga baada ya pasi safi kutoka kwa Kipre Tchetche. Gor Mahia ilijikakamua kutafuta bao la kukomboa, lakini ulinzi wa Azam ulikuwa thabiti. Katika kipindi cha pili, Kipre Tchetche alifunga goli maridadi kutokana na mkwaju wa adhabu katika dakika ya 66. Bao hili liliwamaliza nguvu Gor Mahia ambao sasa walihitaji magoli mawili kusawazisha mechi. Kipenga cha mwisho, Azam magoli mawili, Gor Mahia bila.
You build a house from the foundations, you build a team from the back. So all the work we've done, everything we've done has been on defensive.
His team are defended well, but we did have some chances. We did cause them one or two times where we could have got a goal back. And so in this game, it was possible.
Tangu mashindano ya CECAFA kuanza tarehe 17 mwezi Julai, timu ya Azam haijafungwa goli hata moja. Wanamaliza mashindano haya kama mabingwa kwa mara ya kwanza kabisa tangu timu hii kuzinduliwa miaka 9 iliyopita. Michael Kinyi, Citizen Nipashe, Dar es Salaam, Tanzania.